Nyangasi. May she continue with her education journey. Moving on, the standoff between Nairobi hawkers and the county government has escalated as traders push back against new regulations restricting their activities in the central business district. Efforts to relocate hawkers, business owners and matatu operators to back streets have resulted in chaos, leaving the county government at a crossroads. Our reporter, Vera Mora, was in the CBD and filed the following report.
The county government's move to streamline street vending and decongest the CBD by relocating hawkers and matatu operators to designated back streets appears to have backfired. While the main roads are now clear, the back streets have turned into crowded, chaotic spaces. Hawkers are jostling for limited spaces, and the increase of matatus has worsened the situation, making it challenging for pedestrians to navigate and for business owners to operate effectively.
Mimi nimekuja asubuhi, nimefika huku 6. Kuingia huku kwa hapo mahali nilikuwa nimewekelea jana, mahali nilioccupy jana, nikakuta hata vita ndio mingi zaidi. Watu wamelala huku kutoka saa 8 usiku wakipigana. Saa hii tumetoka tena pale commercial, watu ni fight. Watu wa magari wanasema tujaribu kuingia. Sasa sijui tunaambiwa tuingie chochoro chochoro gani?
Kwa hivyo waondoe hizo magari kwanza, lakini sio ati waambie mahawkers ati waende wakapigane na watu wa magari, sababu hata watu wa magari wametoa pesa ndio waweze kufanyia biashara yao huko. Kwa hivyo kuambia hawkers endeni huko muondoe wenye magari, hiyo ni kugonganisha watu.
Hawkers have also questioned the status of their 100 million Kenyan shillings allocated for last year to build sheds and improve their working conditions. They allege minimal progress has been made, leaving them to work in a poor environment which lacks proper infrastructure.
Wanasema tukuje hiyo back street, ukienda kuiangalia yote imejaa uchafu, imejaa magari. Magari zenyewe wanasema tulilipia pesa mingi sana hapa kuingia, so si rahisi kututoa. Hii ni vita imewekwa katikati yetu na watu wa magari na watu wengine ndani huko.
The business owners in the CBD are opposed to street hawkers, citing disruptions to their operations, unfair competition and the cluttered environment. Many argue that the hawkers' presence negatively affects sales and tarnishes the city's image.
Ile bidhaa inauzwa hapo kwa duka kwa mtu ambaye amelipa ushuru, ako na license na serikali inamtegemea. Mali hiyo hiyo inauzwa na mchuuzi hapa nje, yeye akiuza 500, mchuuzi hapa anauza 400 400.
Then watu wa maduka waache kusema tunafunga barabara. Like mimi mahali ninaekelea niko distance kubwa sana na mwenye ako kwa duka.
To add fuel to the fire, several posters paid for by business owners were removed by county officials. The owners, who had made payment for the same posters, are now counting losses.
Ukikuja kuhang signboard bila kanjo utashikwa. Lazima kanjo akuwe amesimama hapo ndio uhang, na hawajaweza kutuambia ati signboard imefanya hivi, imefanya hivi. Wangetuambia last year tukilipa, ama sasa ile unaenda kulipa license, wakwambia usilipe hiyo signboard juu ina affect mtu wa biashara, lakini si wachukue pesa wakuja watutolee.
The hawkers' crisis in Nairobi is a complex issue that requires more than relocation and regulation. All stakeholders, among them the hawkers, business owners and matatu operators, are calling on the county government to address their concerns and develop a comprehensive, sustainable solution.
Mi ni hawker wa food, nauzanga food. Hakuna vile nitakaa juu kulipa nyumba napata kwa hii kulipa food, na kama wakitoa hawker kwa street nitauza wapi? Juu hawkers ndio macustomer zangu, watoto wanafukuzwa shuleni. Mi niko na watoto watano, mi ndio mama, mi ndio baba.
Vera Mora, KTN.
Moving on, the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, has issued a 7